Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku hii ya Ijumaa, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe ni 11 mwezi ni wa tatu mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani hapa mkononi nina hili gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwanaspoti katika habari picha hapa inatujuza kwamba kutua Bakleni huko ni Simba Sports Club yapewa nondo 4, Kigogo asema wanafungika kilaini, Bwalya Rwanga wakoleza mzuka. Okay, ni katika lile shirikisho la CAF kule, hiyo ni Simba Sports Club versus Bahrain ambayo game itapigwa siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni kwenye viwanja vya kwa Mkapa. Okay, naam. Na muko nako Chelsea inasema hati hati Romani azuiwa. Chelsea hati hati Romani azuiliwa. Huko dako Dar es Salaam Young African au Chochiko washusha pressure. Okay, na CR7 atikisa kiberiti Manchester United, bila kusahau katika Premier League kesho Jumamosi ni Manchester United versus Spurs ambayo game itapigwa saa 2 kamili usiku katika viwanja vya Old Trafford. Huko nako mastaa Yanga wa hapa waweka mkakati mzito wa ushindi kambini. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele natujuza kwamba mawaziri Zanzibar watoa ahadi kwa Dr. Mwinyi. Okay, huku nako mgogoro hifadhi ya Ngorongoro, Kassim Majaliwa aanza kutafuna mfupa. Okay, huyo ni waziri mkuu. 453 wajitokeza kuhama kwa hiari, wengine wakiendelea kujiandikisha. Wapingaji wasisitiza utafiti ushirikishi ili kufikia uamuzi wa pamoja. Okay, hiyo ni habari kuu gazeti lako hili la Mwananchi. Huyu ni Kassim Majaliwa aanza kutafuna mfupa. Okay, wajitokeze kutaka kuuza figo, wajitokeze kutaka kuuza figo ni wapi? Ukizama ndani katika kurasa wa 66 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, mezani na kuletea gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba bilioni 300 kujenga mji wa serikali awamu ya pili. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay. Na huku nako Zelensky alaani shambulizi dhidi ya hospitali ya watoto. Okay, taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 19. Hapa nasema neema nyingine sekta ya elimu. Ubelgiji kuipatia serikali ya mabilioni ya fedha kutekeleza programu mpya ya maendeleo ya serikali ya elimu kwa miaka 5 kuanzia 2023 mpaka 2027. Okay, Majira bado inatujuza kwamba katika habari kuu, madini yachangia kupaisha uchumi. Ni vipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Uko nako 453 wajisalimisha kuondoka Ngorongoro. Habari kuu na utaipata katika ukurasa wa pili. Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Atletico uwanja huu una uchawi. Au ni Atletico Madrid wasema uwanja huu una uchawi. Tukiona hapo katika habari picha, huyo ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya PSG ya Ufaransa, huyo ni Lionel Messi kushoto, akijaribu kumtoka kiungo wa Real Madrid ya Hispania, huyo ni Luka Modric kulia. Okay, naam, inapendeza. Mezani na kuita gazeti la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Vita Ukraine, Mtanzania aliyenusurika asimulia yote yaliyomkuta, asema ni mwendo wa makombola, hakuna kulala. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa 4. Nipashe bado inaendelea kutupasha kwamba polisi ya mkamata Makonda kutafuta sheria na utaratibu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, na huku nako hofu ya tanda vifo vya samaki katika mto Mara. Okay. Huku nako fisi aliyemjeruhi mwanafunzi kichwani ni wapi? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 kuhusu huyo fisi aliyemjeruhi mwanafunzi kichwani. Okay, naam. Nipashe tugeuza nyuma upande wa mchezo na burudani hapa inatujuza kwamba Atletico afurahia kiwango cha Benzema. Okay, kunako Yanga KMC yasogezwa. Hiyo ni timu, ni mechi kati ya Yanga na KMC yasogezwa mbele. Ukizama ndani katika zako la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa nayo kiundani zaidi. Uko nako makala asema twendeni na Simba, asisitiza mashabiki kusahau itikadi zao wakati Bakreni ikitua tayari. Okay, habari leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa siku ya Ijumaa linaanza kwa kutujuza kwamba Ubelgiji yaahidi bilioni 62 za programu ya elimu. Okay, kunako wananchi 453 wakubali kuhama kule Ngorongoro. Taarifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Okay. Naam, gazeti lako la habari leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Shilole aachia mama ntilie. Okay, kuna kunasema tupo tayari kwa Bakreni, huyo ni Matola. Okay, asema wako tayari kuivaa Bakreni. Kunako Yanga kujipima kwa Somalia, Yanga kujipima kwa Somalia. Okay, inapendeza. Gazeti la Uhuru Vijijini ndio ninalo hapa mezani katika kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba pato la taifa nchi chini ya uongozi wa rais limekuwa likiongezeka. Madini ya trilioni 8.3 yauzwa nje kwa mwaka mmoja. Mauzo hayo yanatokana na madini ya dhahabu, fedha, shaba, makaa ya mawe, madini ya kinywe, madini ya vito na madini ya ujenzi viwanda. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Kunako diplomasia ya uchumi yaimarisha uwekezaji nchini. Okay, gazeti la Uhuru tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, atujuza kwamba huyo ni Ibrahim Abramovich apigwa stopu. Okay, huyo ni Ibrahim Abramovich apigwa stopu. Kunako 2-0 ushindi wa Bakreni dhidi ya Simba katika mechi ya kwanza huko Morocco. Hivyo Kisinda atamba kuitungua Simba, Kisinda naye atamba kuitungua Simba Sports Club. Okay, naam. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo nalo mezani hapo, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan Ubelgiji ya azaa matunda, huko nako Ngorongoro watangaziwa neema. Okay, inapendeza. Naam. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani inajuza kwamba bodi ya ligi yapangua ratiba. Bodi ya ligi yapangua ratiba ni ipi? Ukizama ndani pia utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, Raia Mwema ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani. Ili Raia Mwema nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Makonda GSM hapatoshi, adaiwa kupola mali za bilionea huyo. Polisi da wapatwa na kigugumizi. Taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Huko nako vita mpya bandari, mnyukano waibuka uongozi mpya wa zamani. Okay, ni ipi? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Huko nako Muhimbili yaingia kashfa video ya Profesa J. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako majibu ya mtoto aliyedaiwa kulawitiwa ngoma nzito ni vipi? Taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5. Raia Mwema tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Ibrahim Abramovich awekewa vikwazo kule nchini Uingereza. Simba nao wapanga kuimaliza Bakreni. Okay, uko nako CR7 ni Cristiano Ronaldo ateta kuhusu hatima yake huko Manchester United. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 15. Okay, Mezani na kuleta gazeti hili la Wamachinga. Wamachinga nalo kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Majaliwa apokea orodha ya wanaohama kule Ngorongoro. Kunako Dr. Ashatu asema serikali inaendelea kuwalindia mazingira mazuri wawekezaji na wafanyabiashara na viwanda nchini. Okay, inapendeza. Huko nako madini ya shilingi trilioni 8.3 yauzwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Na Machinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Simba yapewa mashabiki 3,500 kuwaua Bahrain. Huko nako Yanga yaingia vitani na vigogo wa Morocco kumpata nyota Orlando. Okay, kunako Haji Manara atangaza mechi ya kirafiki Yanga versus Somalia. Hiyo ni michezo na burudani, bila kusahau hapa nasema kuna taarifa ya Shishi asema tumemaliza kijeshi na Kiba. Okay, huyo ni Shishi. Na mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, haya ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka ni 2021. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia siku njema na iliyotulia. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.